Ikiwa ni Meresha Owiti. Huku idara ya upelelezi nchini ikiarifiwa kuhusu madai ya ubakaji katika hospitali ya Kenyatta, kina mama wabunge nchini wamefanya ziara ya kutathmini hali ya mambo. Haya yanajiri wakati taarifa kuhusu masaibu ya kina mama ikizidi kuwa gumzo la kitaifa.
Kilichoanza kama hatua ya kumsaidia mama mwenzao anayeuguza mtoto hospitali ya Kenyatta kilimfikisha Mildred Owiso kwenye taasisi hiyo ya afya akikumbana na mama asiyemjua.
I said, I'm going to visit some children. I'm not sure which floor it is, but when I get to the security guy, I'm going to ask him. And then she said, don't worry, I know it's that floor. I'm also going there, we'll go together. So then someone comes to me and tells me, hey, be careful. You know, she's a pickpocket.
Alipofika kwenye wadi akapatana na mengine mazito zaidi.
There was another lady there weeing on like a basin. And I'm saying, why is she weeing on the basin, you know? And I'm told, well, apparently yesterday she had an attempted rape. Someone attempted to rape her. And I'm thinking, why? Why are you saying it so casually, you know? And she says, well, it's normal here. It happens. People get raped here every day.
Taarifa hizo zikafika mitandao ya kijamii, ghadhabu ya viongozi ikiwafikisha hospitali hiyo Ijumaa na sasa Jumamosi, washukiwa wakuu wakiwa wafanyakazi wa chumba cha kuhifadhi maiti, kina mama wakihofia usalama wao.
What is the percentage of male security and women security within this institution? Because maybe we'll find that 100% of the security is male.
Wabunge wa kike pia walikumbana na taarifa za kina mama kupanda orofa usiku wa manane kuwanyonyesha wanawe, wakidai kuviziwa kwenye lifti. Ziara ikiibua ukosefu wa mwanga kwenye jengo zima na wadi wakitaka kujua iwapo kamera za CCTV zilikuwa zafanya kazi au la. Baadaye mkutano wa faragha ukafanywa na usimamizi wa hospitali.
A quick way forward is for the room just adjacent to the newborn unit to be reserved for those mothers, so that they don't have to walk from that floor, from first floor or whatever floor to come to the, from the newborn, to come and breastfeed the newborns.
We need to get that investigation done and completed so that we can be able to, even if security is being beefed up, we can be able to deal with matters that have been raised, and so that the women can come down and feel that we were on their side while they needed us most.
We have not received complaints, which is a fact. We have not received any complaints. I have a very big file with me whereby we get incidences and we have not received one on rape. That's what I was saying. But I said we are not dismissing. That is why we have called the investigation.
Kufikia Jumamosi jioni, hamna aliyetiwa mbaroni kuhusiana na lalama za ubakaji, huku taifa likizidi kujiuliza maswali kuliendaje hospitali ya Kenyatta. Mark Namaswa.